Ni matumaini yangu kwamba ni mzima wa afya, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kukaribisha sana katika sehemu ya 6 ya chombezo letu ama simulizi yetu ya Chomeka Yote. Mpenzi msikilizaji, kwanza niseme kwamba sorry sana kwa simulizi kutokuwepo hewani kwa siku kadhaa, na hizi ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu. Lakini leo tunaendelea hapa na sehemu ya 6. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, tuungane hapa katika sehemu ya 6 tujue nini ambacho kiliendelea, na tujikumbushe kidogo katika sehemu ya 5 tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo sophia alikuwa pale nyumbani kwao na walikuwa wameshamaliza pale kupata kifungua kinywa, yeye, kaka yake pamoja na mpenzi wa kaka yake ambaye ni Erieth. Sasa mwisho wa siku sophia wakati yupo pale jikoni alisikia kama kuna simu hivi ikiwa inaita. Sasa anakwenda kuangalia simu ile na kugundua kwamba haikuwa simu yake wala simu ya kaka yake. Na hapo sophia ndipo alijua kwamba ile simu ilikuwa ni simu ya Erieth. Kwa hiyo sophia anachukua simu ile na mwisho wa siku ile simu ilianza tena kuita. Ila sophia alipoangalia pale kwenye kioo aliona mpigaji alikuwa ni Steve. Kwa hiyo sophia hakuwa ameelewa kwamba yule Steve ambaye alikuwa akipiga pale ndio yule Steve ambaye alikuwa naye, yani ni mpenzi wake. Basi hapo mpenzi msikilizaji, ndipo tulipokuwa tumeishia kwenye ile sehemu ya 5 simulizi Chomeka Yote. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, basi tunaendelea hapa. Nini ambacho kiliendelea? Huyo Steve ambaye anaipiga hapo ndio huyo Steve ambaye ni mpenzi wake na sophia. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji kuweza kujua nini ambacho kiliendelea, na vile vile nikukumbushe kwamba hii ni simulizi kwa ajili ya watu wazima kidogo. Kama wewe kidogo sio mpenzi msikilizaji, basi unaweza ukatupisha. Na mwandishi pamoja na msimuliaji wa simulizi naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi vile vile mpenzi msikilizaji, kama bado haujasubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe, usiache kucomment hapo na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Na hii ni chombezo ya Chomeka Yote. Karibu sana katika sehemu ya 6 Chomeka Yote. Basi simu ile iliendelea kuita kwa muda pasipo sophia kufanya chochote. Aliamua kuiacha na kuchukua simu yake, kisha akabonyeza na kuweka pale sikioni. Lakini jibu ambalo alilokuwa amelipata sophia kwamba simu aliyokuwa akipiga ilikuwa ikitumika. Sophia anakata simu ile na kushika simu yake pale katika mkono wake. Steve anaongea na nani? Mbona simu yake inatumika jamani? Alijiuliza pale sophia. Kisha akavuta hatua kuelekea chumbani kwa kaka yake. Alibisha hodi pale na David alikuja kufungua mlango ule. Sophia alimpatia ile simu ya Erieth ambayo kwa muda ule ilikuwa imeacha kuita. Basi baada ya kumpatia simu ile alielekea chumbani kwake. Alijilaza kitandani na kupumzika baada ya kupata pale kifungua kinywa. Sasa baada ya kukaa pale kitandani kwa muda, sophia alijikuta akipitiwa na usingizi, yani pasipo kutegemea. Sasa muda uliweza kwenda sana, na sophia alikuja kushtuka ilikuwa ni mchana. Kitu cha kwanza kabisa alichukua simu yake na kutazama muda kwanza. Saa 7? Ina maana nimelala sana kiasi hiki? Alijikuta akijiuliza. Na baada ya kuamaki hapo, sophia alitoka pale kitandani japokuwa alikuwa na uvivu wa hali ya juu. Anafungua mlango wa chumba chake na kutoka nje. Moja kwa moja sophia anaelekea kwenye sebule ambapo kwa muda huo palikuwa kimya. Anakaa kwenye sofa na kujitupa huku akijitahidi kujinyoosha. Lakini wakati akiwa amekaa pale, alisikia simu yake ikianza kuita. Kwa hiyo anachukua simu yake na kuangalia ni nani ambaye alikuwa akipiga simu ile.
Sophia anajikuta akiachia tabasamu baada ya kumjua mpigaji. Kwa hiyo anaamua kupokea simu ile. Alo. Alo Sophie, I miss you. Nimekumisi pia Steve. Ndio umeamua kunikumbuka sasa hivi? Hapana kipenzi changu, nilikuwa busy kidogo, tulikuwa na kikao hapa ofisini. Kwa hiyo nisingeweza kukupigia mpenzi wangu. Jamani Steve, pole na kazi. Basi mwenzako nilikumisi. Nilikupigia lakini simu yako ilikuwa inatumika tu. Alisema pale Sophia kwa sauti yake nyororo, sio kama sauti yangu hii hapa mpenzi msikilizaji. Oh, pole sana kipenzi changu. Upo wapi kwa sasa? Aliuliza pale Steve. Mimi nipo nyumbani. Yaani kiukweli nimeboreka sana. Jamani. Kwa nini uboreke? Ina maana upo peke yako? Ndiyo, nipo peke yangu. Kaka Devi yeye ametoka. Alisema pale Sophia huku akichezea remote ya TV katika mkono wake. Oh, Sophie, wala usijali, kabla sijaenda nyumbani nitapitia hapo nyumbani kwenu. Nataka nikuone kipenzi changu, alisema Steve. Jamani Steve, jamani nini sasa? Au hutaki kuniona mpenzi? Hapana, nataka, ila ngoja kwanza nitakujulisha kwenye message kama uje ama usije, alisema vile Sophia. Kisha waliagana pale na Steve alikata simu ile. Sasa baada ya kukata simu ya Steve, Sophia alianza kumpigia pale mama yake ili ajue kama watarudi kwa siku hiyo au bado watakuwepo huko alipo. Alipiga simu ile lakini simu ya mama yake ilikuwa haipatikani kwa muda huo. Kwa hiyo Sophia hakuweza kupata jibu kama wazazi wake watarudi kwa siku hiyo ama bado wataendelea kuwepo huko alipo. Basi Sophia alichukua simu yake na kumtumia pale ujumbe Steve, kisha akaweka simu yake pale pembeni na kuanza kuangalia televisheni kubwa ambayo ilikuwepo pale ukutani. Basi masaa yalizidi kusogea pale na Sophia bado alikuwa amekaa pale sebuleni na alikuwa akiendelea kutazama pale televisheni. Ila wakati amekaa pale kuna ujumbe uliingia katika simu yake. Kwa hiyo Sophia alichukua simu yake na kuanza kusoma ujumbe ule. Ule ujumbe ulikuwa umetoka pale kwa kaka yake na ulikuwa ukisema, mdogo wangu nitachelewa kurudi, kwa hiyo naomba usiniwekee chakula kwa siku ya leo. Alisoma ujumbe ule na kuamua kuujibu. Sawa kaka, wala usijali. Basi baada ya kujibu ujumbe ule alimpigia tena simu mama yake, lakini bado simu ya mama yake ilikuwa haipatikani. Kwa hiyo Sophia aliamua kuendelea kuangalia pale televisheni huku akisubiria simu kutokea kwa Steve. Ilikuwa ni mida ya saa 1 kamili za jioni. Simu ya Sophia ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Steve. Kwa hiyo Sophia alipokea simu ile. Alo Steve, alisema pale Sophia baada ya kupokea simu. Alo Sophie, nipo kwenu hapa. Sawa Steve, natoka sasa hivi, Sophia alisema na kukata simu yake, kisha akasimama pale. Kwa muda huo Sophia alikuwa amevalia nguo ya kulalia tu ambayo ilikuwa ni nyepesi. Aliamua kuchukua kanga na kuifunga pale kiunoni, kisha kuanza kutoka pale nje. Moja kwa moja alienda mpaka pale alipokuwa amesimama Steve, ambaye kwa muda huo alikuwa amepaki gari lake na yeye alikuwa ameliegemea. Sophia baada ya kufika pale, Steve alimkumbatia pale kisha akambusu katika shavu lake. Sophie kipenzi, unajua nilikumisi sana mama. Umenimisi na nini tena jamani? Wakati jana tulikuwa wote, alisema pale Sophia na alikuwa katika kumbato zito. Oh Sophia, tatizo sio kuwa wote, tatizo ni kuwa natamani sana muda wote niwe na wewe. Si unajua kwamba wewe katika hizi siku mbili tatu hizi ndio umenifanya niwe na amani katika moyo wangu. Jamani Steve, si nilishakwambia kwamba kuna siku utanichoka?
Wala usijali mpenzi wangu. Aya bwana, mimi naisubiri sana siku hiyo. Ila mimi nilikuwa nikipita hapa mara moja, kwa hiyo nikaona bora nikuletee zawadi. Kwa hiyo nimekuletea zawadi yako nzuri. Natumai utaifurahia, alisema pale Steve. Jamani Steve, zawadi gani hiyo umeniletea? Wala usijali. Hebu fumba macho yako, kisha geuka kule, alafu nikupatie zawadi, alisema pale Steve, na Sophia alitii kile kitu ambacho alichokuwa ameambiwa. Basi baada ya Sophia kufumba macho yake na kugeuka upande ambao Steve alikuwa amemwambia, alishangaa Steve kama akiweka kitu shingoni mwake. Baada ya muda Steve alimwambia Sophia afumbue macho yake kisha ageuze shingo yake. Wow, cheni nzuri sana. Asante sana Steve, Sophia alisema pale na kumkumbatia Steven kwa nguvu. Steve naye anamkumbatia pale Sophia kwa nguvu na taratibu anashusha pale mikono yake na kuanza kuchezea makalio malaini ya binti huyo, mlimbwende huyo. Kutokana na nguo laini pamoja na kanga aliyokuwa amevaa Sophia, ilimpa wepesi wa Steve kuyaminya makalio yale. Steve, unajua kwamba unanipandisha hisia mwenzio, alisema pale Sophia. Lakini Steve wala hakusikiliza kile kitu ambacho alichokuwa kikisema Sophia, kwani alijikuta akipeleka pale mdomo wake kwa Sophia ambao ulipokelewa vyema na kuanza kubadilishana mate. Steve bado alikuwa akiendelea kupapasa mwili wa Sophia kuanzia kwenye kifua chake mpaka kwenye makalio yake. Yaani Steve bado alikuwa akiendelea pale kutomasa tomasa sehemu laini za binti huyo. Na kwa ile nguo ambayo alikuwa amevaa Sophia kidogo ilikuwa kimpa kidogo Steve wepesi hivi. Alikuwa akiminya chuchu zile, alikuwa akichezea pale makalio, na yote hiyo ilikuwa ni kumpandisha pale hisia Sophia. Steve, watu wanaweza kupita hapa alafu akatuona. Ujue unaniweka katika wakati mgumu sana, alizidi pale kusema Sophia huku akijinasua pale kwenye mikono ya Steve. Sophie, please, nahitaji nikukisi zaidi. Steve, hapa ni nje, sio pazuri, labda tuingie ndani. Sophie, kwani ndani kuna nani? Hamna mtu, niko peke yangu. Sophia, usije ukaniuza ujue, we mtoto wewe. Utanisababishia matatizo, niingie ndani kwenu. Hapana Steve, leo nipo mwenyewe tu nyumbani, kwa hiyo hakuna shida. Oh, sawa. Basi leo ngoja niingie ukweni walau nipaone, ila sitokaa sana nisije nikapigwa risasi bure, alisema pale Steve kisha akacheka kidogo. Basi anapaki gari lake vizuri na kuongozana mpaka ndani kwa kina Sophia. Baada ya kuingia pale ndani, Steve anaangaza macho yake kwenye ile sebule kubwa ya kifahari. Sebule ilikuwa imepambwa kwa vitu vya thamani. Palikuwa na makochi ya bei mbaya, huku televisheni kubwa ikiwa imewekwa pale ukutani. Haikuwa sebule ya kitoto mpenzi msikilizaji, ilikuwa ni sebule moja kubwa hivi, yani sebule ya kishua hivi. Karibu Steve kipenzi changu, karibu sana ndani. Sauti ya Sophia ndio ilimtoa pale Steve kwenye mawazo mazito ya kuendelea kushangaa pale ndani. Asante, nimekaribia. Basi ngoja nikakuletee kinywaji upoze koo kwanza, maana najua umechoka na kazi. Sophia baada ya kusema hivyo alitoka pale na kuelekea kwenye friji na kuanza kumimina juisi kwa ajili ya kumletea pale Steve. Muda wote huo Steve yeye alikuwa amekaa pale kwenye kochi huku akiibia pale kuangalia uzuri wa binti huyo. Steve mpenzi, karibu juisi. Asante mrembo, alisema pale Steve na kushika mkono wa Sophia ambao ulikuwa ukimkabidhi juisi ile.
Steve, usitake kuendelea bwana pale tulipoishia. Kunywa juisi huko, alisema pale Sophia. Na alikuwa akiachia tabasamu ambalo kiukweli Steve alikuwa akijua kabisa tabasamu lile lilikuwa likimaanisha kitu gani. Na hata yeye Sophia alikuwa ameshajua nini Steve ambacho alichokuwa akihitaji kwa muda ule. Basi Steve anajikuta akiweka ile juisi pembeni na kumvuta Sophia karibu yake, kisha anampakata. Sophie, unajua mpaka sasa najihisi mimi ni mtu mwenye bahati sana. Kwa nini unasema hivyo Steve? Kitendo cha kuwa na wewe hapa ni kitendo ambacho mpaka sasa imekuwa ngumu sana kwangu kuamini. Jamani, kwa nini usiamini sasa? Na wakati tupo pamoja Steve wangu. Unajua kila nikitazama uzuri wako bado najihisi kwamba nipo kwenye ndoto ndefu ambayo mwisho wa siku nitakuja kuamka na kupoteza furaha yangu niliyokuwa nayo kwa sasa, alisema pale Steve na kufanya Sophia tabasamu. Steve, unajua kwamba una masiara sana. Usinifanye nijione malkia, kumbe wapo malkia wengine kwenye himaya yako. Sophie, kwenye himaya yangu yuko malkia mmoja tu ambaye ni wewe. Yaani nasema kwamba kutokea ndani ya moyo wangu, acha niendelee kusema kwamba nakupenda sana Sophia. Wewe ni mwanamke ambaye nahisi kabisa kwamba umeumbwa kwa ajili yangu na mimi nimeumbwa kwa ajili yako. Wewe ni mwanamke ambaye umenipa furaha ndani ya siku hizi chache. Hakika nakupenda sana, alisema pale Steve kwa hisia kali kidogo, kitu ambacho kilimpa msisimko Sophia. Nakupenda pia Steve, hata mimi nakupenda sana. Basi Steve alijikuta akianza kumpapasa pale Sophia kuanzia kifuani mwake. Alikuwa akitomasa chuchu ambazo zilizokuwa zimesimama vyema na kuleta matamanio kwa kila mwanaume ambaye alikuwa akizitazama. Anazitomasa zile chuchu kwa muda, kisha anamuinua pale Sophia kidogo na kuitoa ile kanga aliyokuwa ameivaa. Sophia anabaki na nguo ya kulalia tu ambayo kiukweli ilikuwa ni nguo nyepesi sana. Steve, unataka kufanya nini? Sophie, please don't stop me, please, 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 alisema pale Steve akimaanisha kwamba Sophia usinizuie. Sophia ilibidi tu awe mpole na kusubiri Steve anataka kufanya kitu gani, japo kichwani alishaanza kuhisi ni kitu gani ambacho Steve alikuwa akitaka kukifanya kwa muda ule. Sasa Steve anapeleka mkono wake kwenye mapaja malaini ya binti huyo na kuanza kuyapapasa, huku akipeleka pale mdomo wake kwenye kinywa cha Sophia, na taratibu walianza kubadilishana mate. Lakini Steve aliendelea kupeleka mikono yake kwenye mapaja ya Sophia, na sasa alikuwa akikaribia kugusa pale kwenye kitumbua. Anapapasa mapaja kidogo, kisha anapeleka pale mkono wake juu ya kitumbua ambacho kwa sasa kilikuwa kimezibwa na kufuli aliyokuwa amevaa binti huyo. Steve anapapasa pale kwenye kitumbua kile na kufanya Sophia azidishe kasi ya kuhema, huku akitoa sauti ambazo zilizokuwa hazieleweki. Please Steve, usinifanye hivyo, unanipandisha hisia ujue, alalamika binti Sophia. Lakini Steve yeye aliendelea kupapasa pale juu ya kufuli lile, na mwisho wa siku alijikuta akisogeza kufuli pembeni na kupeleka kidole chake pale kwenye kitumbua cha Sophia. Alipapasa kiarage cha Sophia, huku muda mwingine akifanya kama anaingiza kidole kwenye kitumbua, kitu ambacho kilimfanya Sophia atoe pale kelele za mahaba. Sophia alijikuta akitanua miguu yake ili Steve aweze kuingiza kidole kwa urahisi, kwa sababu kwa muda huo alikuwa ameshakubali matokeo. Hakuna ambaye alikuwa akikumbuka kwamba pale walikuwa katika sehemu ambayo haikuwa salama kwao kufanya kitendo kile. Akili zao kwa sasa zilikuwa zimeshahama Na zilikuwa kwenye bahari ambayo ilikuwa imejaa huba, huku ikinakshiwa kwa harufu nzuri ya marashi. Sijui marashi ya Kifaransa, marashi ya Kipemba, marashi ya Kihabeshi na sehemu mbalimbali. Yani kwa kifupi palikuwa na raha ya ajabu kati yao. Steve alikuwa akizidi kuchezea pale kitumbua cha Sofia, mara ingize kidole, mara atoe, mara asugue sugue pale juu kwenye kialage. Na yote hiyo ilikuwa ni kumpa munkali pale Sofia wa kutamani kufanya mchezo ule. Steve, I love you. I love you, Steve, alisema pale Sofia kwa sauti ambayo ilikuwa ikisita kabisa kutoka. Oh, I love you more darling. I love you Sophia. I love you so much. I love you, I love you. Steve alisema kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa pale mitetemo. Kila mtu alijikuta akiwa mbali sana kihisia, kiasi kwamba walitamani tendo lile liweze kuanza haraka. Sofia yeye aliweza kabisa kujiachia alivyokuwa akitaka, huku akiwa tayari kumpa Steve kile kitu ambacho tayari walikuwa kama ameshakianza hivi kukifanya kwa muda ule. Lakini wakati bado wapo kwenye zile pilika pilika, zilisikika sauti za watu kwenye mlango wa pale sebuleni, na mlango ulionekana pale kugongwa, ikifuatiwa na sauti za watu ambao walikuwa wakiongea pale wenyewe. Kitendo kile kiliweza kumshtua sana pale Sofia, kwa sababu hakujua ni nani ambaye alikuwepo pale mlangoni kwao. Na sio Sofia peke yake, bali hata Steve naye alishtuka sana. Alijua kabisa kwamba sasa alikuwa ameingia kwenye matatizo. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena? Tunamuona hapo Steve akiwa anamuandaa Sofia kwa ajili ya kucheza ule mchezo wetu ule. Na hiyo ilikuwa ni kama emergency tu, kwa sababu Steve alikuwa amekuja hapo kwa ajili ya kumsalimia Sofia, lakini mwisho wa siku wanajikuta wameingia hapo ndani na safari ya kwenda katika ile nchi ya Huba ndio ilikuwa imeanza hapo, lakini wanajikuta wakikatishwa hapo na sauti za watu ambao wako hapo mlangoni. Sasa nini ambacho kiliendelea hapo? Je, ni wakina nani ambao walikuwa wanagonga mlango huo wa hapo sebuleni? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, ni kuambie kwamba usiache kusikiliza simulizi, itakuwa inapatikana hapa mara kwa mara mpaka pale itakapokuwa imefika tamati, japokuwa tutakuwa tunakwenda kwa kusuasua, na zote ni sababu ambazo zipo nje ya uwezo wangu, lakini nitahakikisha kwamba simulizi itakuwa inafika mwisho. Kwa hiyo usiache kusikiliza simulizi ya Chomeka Yote ama Chombezo letu hili, na vile vile usisahau ambaye nimekuletea simulizi kwa njia ya sauti, naitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile usiache kulike, kukomenti, kumshirikisha mwenzako aje hapa kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, mimi niseme kwamba sina la ziada zaidi ya kusema tukutane katika sehemu ya 7 simulizi Chomeka Yote. Bye bye na siku njema.